Kwa majina naitwa Esther Mwiko Kaaya, mtaalamu wa kinywa na meno katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Kinywani mwetu kuna magonjwa ambayo sana sana huwa yanaambukiza, magonjwa makuu mawili. Namba moja ni kutoboka kwa meno, namba mbili ni magonjwa yanayoshambulia fizi. Tukianza na kutoboka kwa meno, ugonjwa wa kutoboka kwa meno unasababishwa na kula vyakula vya sukari kwa wingi na mara kwa mara, lakini pia kutokufanya usafi wa kinywa na meno kwa usahihi. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo huwa zinachangia kuongeza kasi ya kutoboka kwa meno, na kuna baadhi ya magonjwa mfano kisukari huwa inapelekea mtu kutoboka meno pia. Mtu unapoona jino limetoboka, tunashauri uwahi kufika hospitali kwa ajili ya matibabu. Matibabu ya jino lililotoboka sio kung'oa tu, kuna kuziba. Unaziba jino linakaa vizuri, linaendelea kubaki pale pale kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya matumizi. Unaweza ukalitafunia ukishaziba, lakini pia unakuwa hauna mapengo. Lakini tukija ugonjwa wa pili ambao ni ugonjwa wa fizi, na wenyewe unasababishwa na kutokupiga mswaki kwa usahihi. Mabaki ya vyakula yanapobaki kwenye fizi, fizi zinaweza zikavimba au zinaweza zikatoa damu. Kuna wengine anapokuwa anapiga mswaki akitafuna kitu kigumu, akila nyama ambayo haijaiva vizuri, fizi zinatoa damu. Lakini pia mtu anaweza akawa anatoa harufu mbaya mdomoni, na hiyo ni dalili mojawapo ya magonjwa ya fizi. Lakini pia kuna wengine ambao unakuta wanakuwa wana ukoko ambao umeng'ang'ania katikati ya fizi na meno. Kwa unapoona hizo dalili, tunashauri pia uwahi kufika hospitali kwa ajili ya matibabu. Utapewa dawa, utasafishwa meno yako kabla hali haijawa mbaya zaidi. Kwa hiyo unapoona dalili zozote, unapata shida, unapata maumivu kwenye meno, ukila vitu vya moto au vya baridi unasikia meno yanakufa ganzi, tunashauri uwahi kufika hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Jinsi unavyozidi kuchelewa ndivyo madhara yanazidi kuwa makubwa, na hata gharama pia ndivyo utakavyozidi kutumia kubwa. Katika hospitali yetu tuna matibabu ya kuziba meno, tunang'oa meno kwa wale ambao wameshafika mbali hayawezi kuzibika, lakini pia tuna huduma ya kusafisha meno kwa wale ambao wanakuja na uchafu kwenye meno, tunasafisha meno. Lakini pia tuna huduma kwa wale ambao wanakuja na majipu ya kwenye meno, tuna huduma ya kupasua na kusafisha. Lakini kwa wale pia ambao wanakuwa wamevunjika taya, tuna huduma ya kufunga taya. Sasa tutafanyaje ili kuweza kujizuia na magonjwa yanayoambukiza kinywa na meno? Kwanza kabisa inatakiwa tupunguze matumizi ya vyakula vya sukari mara kwa mara. Kama umekunywa chai asubuhi, basi jitahidi mchana unakula chakula cha kawaida na mboga mboga, na jioni unakula chakula cha kawaida na mboga mboga. Vitu vya sukari tuvipunguze. Hapa katikati wengi wanapenda wanakula pipi, anakula biskuti, anakunywa juisi, tupunguze hivyo vitu. Lakini kitu kingine pia ni kupiga mswaki kwa usahihi. Ninaposema kupiga mswaki kwa usahihi, mswaki inabidi usiwe mgumu, zile brush za kupigia zisiwe ngumu, zisiwe zimechoka. Hivyo tunashauri baada ya miezi mitatu mtu anatakiwa ubadilishe mswaki. Lakini pia dawa unayotumia kupigia mswaki inatakiwa iwe ni dawa yenye madini ya fluoride, ndio itatumika, inasaidia katika kulinda meno. Na tunashauri unapopiga mswaki hakikisha kila jino mdomoni limefikiwa na mswaki. Usipige mswaki meno ya mbele tu, hakikisha na meno ya nyuma kabisa yale ya mwisho yamefikiwa na mswaki. Na mswaki unapigwa asubuhi na jioni. Jioni umeshamaliza kula kila kitu, unasafisha kinywa chako, unaenda kulala kinywa kikiwa kisafi. Tukifanya hivi tutajiepusha na magonjwa yanayoshambulia kinywa na meno. Lakini pia njia nyingine ya kuzuia mtu asipate magonjwa yanayoambukiza kinywa na meno ni kufanya check up. Tunashauri angalau ufanye check up mara mbili kwa mwaka. Tukifanya hivyo tunaweza tukagundua tatizo likiwa katika hali ya awali na tukaweza tukakupa ushauri na tukakupatia matibabu kabla ugonjwa haujazidi kuwa mkubwa. Hivyo basi, uonapo dalili hizi, jitahidi kuwahi kufika hospitali.
Kwa ajili ya matibabu na kukaribisha sana katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga kwa matibabu ya kinywa na meno. Karibu sana Nkinga Referral Hospital, hospitali ya rufaa ya Nkinga, tumaini la afya yako.